Kama kawaida kabisa nikiwa mkuu wa chombo cha ulinzi na usalama, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, nimepata fursa ya kufanya ziara katika mkoa wa Lindi na Mtwara. Katika ziara yangu ambayo nimeambatana na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Jumanne Sagini. Katika ziara yangu tulianza mkoa wa Lindi, tukiweza kupata wasaa kuweza kuongea na askari na maafisa wote wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kikubwa ni kuangalia tu na kuweza kukumbushana katika zile harakati za kuangalia katika mikoa yetu na sehemu zote katika nchi tupo salama. Lakini pia na vile vile tumefika Mtwara, tumeweza kupata wasaa kuweza kuongea na vyombo vyote vya ulinzi na usalama wa mambo ya ndani kuhakikisha kwamba wote tunafata misingi ya sheria na utaratibu wa kufanya kazi. Na tumepata pia fursa ya kutembelea miradi mbalimbali inayoendelea katika vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Kwangu mimi kama taasisi yangu ya uhamiaji, tumeenda pale katika mradi wetu wa ofisi ya uhamiaji mkoa wa Lindi, tumekuta maendeleo yanaenda vizuri sana, mradi ukiwa umefika 90% na kazi bado inaendelea vizuri. Na kama leo mnavyoniona hapa leo, nipo katika ofisi ya uhamiaji mkoa wa Mtwara na kazi bado inaendelea. Ukiangalia tuko kwenye 65%, lakini kwamba bado kasi inayoendelea ni ndogo sana ili tuweze kufikia mwisho, na mradi tunategemea kumaliza mwezi Agosti mwaka huu 2022. Kama unavyoona umejengwa kwa kiwango kabisa vizuri, lakini pia tunapima matokeo. Matokeo kama tunasema huu mradi unatakiwa umalizike muda fulani, kwa hiyo tunapaswa kwamba huo mradi bila kuingiza hasara yoyote kwenye serikali na sisi ambapo pia kutoa huduma nzuri kwa wananchi, tunatakiwa mradi ufike mwisho kwa wakati. Lakini jengo kama unavyoliona liko vizuri, linaendelea na kasi yake bado ni ndogo, sijaridhishwa sana, lakini kiwango cha ujenzi kilivyowekwa na kama mnavyoona ni kizuri. Kwa hiyo tunaendelea na tuko imara. Niseme tu kwamba tunaendelea na kazi ya ulinzi na usalama kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama nchini ili kuimarisha amani tulionayo hapa nchini.
Wanahabari, naitwa Jumanne Sagini, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Nimekuja Lindi na Mtwara, nimeingia jana Lindi na leo nimekuwa Mtwara hapa. Madhumuni ya ziara hii ilikuwa moja ni kuja kutambua juhudi ambazo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya kwenye sekta hii ya usalama wa raia na mali zao. Utaona kwamba tulipopita pale Lindi tulikagua maendeleo ya ujenzi wa ofisi wa jengo la uhamiaji la mkoa ambalo kwa kweli lilisimama kwa muda mrefu tangu 2013, lilianza ujenzi wake 2013 mpaka 2016 likasimama, limeanza tena kujengwa mwaka 2021. Na niliridhika na kiwango cha maendeleo ya ujenzi na nikawataka wafanye kasi zaidi ili kabla mwezi huu haujaisha waweze kulikamilisha, kwa sababu katika utekelezaji wa miradi hii na shughuli za serikali tunaenda kwa mwaka wa fedha. Mwaka wa fedha unaisha tarehe 30 Juni, na kwa maana tusipoweza kukamilisha na fedha zile kuzitumia, hizo fedha zitarudi hazina, na sio nia ya Rais Samia kutoa fedha alafu fedha zisitumike zikarudi hazina. Kwa hilo moja, nimewapongeza kwa juhudi hizo, lakini pia nimepongeza kazi inayofanywa na vyombo vyetu upande wa magereza. Wameweza kubadilisha hali ya magereza zao zilizokuwa mbovu sana. Utaona pale Lindi kuna mabadiliko makubwa ya baadhi ya magereza.
Na taarifa tunazo hadi picha inaonyesha hali ya gereza ilikuwaje na sasa ikoje. Lakini miradi mingine inaendelea kutekelezwa kwenye maeneo yetu. Tumeenda upande wa polisi na tumeingia hapa mjini, tuko mbele ya pembeni ya jengo la uhamiaji ambalo pia kama ilivyokuwa majengo mengine ya uhamiaji yalianza kujengwa wakati wa serikali ya awamu ya 4, yakasimama wakati wa awamu ya 5 na awamu ya 6, Rais kaamua kutoa fedha kwa ajili ya kufanikisha kuyakamilisha haya majengo. Sasa tumeona hapa Mtwara, nimetembelea maeneo yote ya vyombo hivi, tumeona wanavyojitahidi kuboresha hali zao. Tumeanza ofisi za mkoani pale ambapo kuna taasisi zetu za usalama wa raia ziko pale. Tunamshukuru sana katibu tawala wa mkoa na mkuu wake wa mkoa kwa kukubali kuwa host baadhi ya taasisi zina ofisi pale, kuanzia RPC, lakini tumeona pia ofisi za NIDA ziko pale. Baadaye tukatembea makao makuu ya magereza ambao tumeona pia juhudi wanazofanya, jengo ni chakavu lakini wanafanya ukarabati kwa kutumia vyanzo vya ndani, spirit ambayo tunaisisitiza iendelee kwa sababu kama vyombo vipo wakati wa usalama vinaweza vikazalisha mali. Sasa mtaona pale kupitia mapato ya ndani anaboresha ofisi zake. Lakini tumetembelea fire, tumeona hali yao pia ofisi nzuri, na nimewasifu watu wa fire kwa sababu wana hadi hati ya umiliki wa ardhi ile ya wenzetu wa zimamoto na uokozi. Na ile ndio tunasisitiza vyombo vyetu vyote katika utendaji wao wawe na hati zao miliki za viwanja, ili kuondoa uwezekano wa baadhi ya watu wasio na nia njema kupora baadhi ya maeneo ya taasisi zetu. Kwa hivyo wanazo changamoto ambazo tumesema zinafanyiwa kazi, kama vile zingine zimeanza kufanyiwa kazi, vitendea kazi, magari, tumeona mwaka huu yatanunuliwa na baadhi ya taasisi zetu zimeshapewa, lakini tunachosema tutaendelea kuboresha haya. Lakini hapa tulipokuja uhamiaji, kazi iliyofanyika ni nzuri na kubwa kama ilivyoonekana. Tabu yetu tu ni kasi ndogo ya mkandarasi kukamilisha hicho kipande cha kazi kilichobaki. Na kwa sababu kazi hii ni ya umaliziaji, wanaita wenyewe completion, inahitaji umakini, lakini inahitaji ununuzi wa vitu vingi vya aina tofauti tofauti, vya umeme, vya mabomba ya maji, ya aluminium na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo panahitajika kwa kweli hapa mkandarasi aongeze bidii. Ndo kama mlivyosikia nimeelekeza kwa kasi tunayoiona haturidhiki. Mkandarasi mwenyewe na msaidizi wake aliyeko site lazima wakutane na consultant na mwajiri, kwa maana katibu mkuu, mapema iwezekanavyo, ili waje na mpango kazi wa kukamilisha hii kazi ndani ya huu mwezi mmoja. Maana tukimwacha akaenda kwa spidi hii, ili jengo halitakamilika, na tutasikitika kwamba fedha zetu, na tuko tayari kuona fedha ambazo zimetengwa kujenga jengo la uhamiaji ambalo kimsingi tunataka watendaji wetu walitumie. Sasa hivi wamekaa wametawanyika kama mlivyoona wako pale mkoani, alafu mkandarasi anakuwa kikwazo. Hiyo hatutakubaliana nayo kabisa. Msingi hayo ndio tuliyoona, na tunafarijika kwamba Mtwara wanasema kuchele, wenyeji wa huku, na mambo mengi yako vizuri, hali ya hewa nzuri na kazi inafanyika, utulivu upo, hakuna matukio mabaya ya kuhatarisha amani. Na kwa maana hiyo na visifu vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama wa taifa letu kwa kutimiza wajibu wao vizuri. Lakini pia nawashukuru sana wananchi kwa kuwa watulivu kutekeleza majukumu yao ya kijamii na kiuchumi bila rabsha ambazo zinasababisha wagongane na vyombo vyetu vya usalama. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba waendelee kutekeleza majukumu yao. Hii mikoa yetu ya pembezoni, ya pembeni hasa mpakani, imekuwa wakati mwingine na wasiwasi ya kuingia na wageni na nini, lakini tunavyoona pako salama. Wananchi waendelee kutekeleza majukumu yao ya kijamii na kiuchumi bila hofu, lakini vyombo viendeleze umakini kwa sababu tuko mpakani na huko nyuma kumekuwa na matukio ya kutiatia wasiwasi, na maadamu yamedhibitiwa, viendelee na umakini kuendelea kuyadhibiti zaidi ili shughuli za kiuchumi wa wananchi wetu ziendelee kufana.
Dar es Salaam, Kilimanjaro, Kamanga, Tunduma, Morogoro na Silali.